Nataka tukumbushane mambo ya msingi ya chama chetu. Tukiwachagua madiwani, tukamchagua na mbunge, tunakaa na wale viongozi kwa kipindi cha miaka 5. Na kwenye kipindi cha miaka 5 hao ndio wawakilishi wetu. Sasa kuna maneno maneno, na Mtendeni ni moja ya kata ambazo na nyinyi utaratibu huu unaona kama vile tunaanza kufika mahali tunakwenda ndiko siko tunakokuelekea. Hawa viongozi waliochaguliwa lazima waendelee kupewa heshima yao mpaka tutakapofika mwaka wa 2025. Sasa nasikia hapa mmeanza kuwa na madiwani mbadala. Mambo haya Chama cha Mapinduzi sio utamaduni wake. Nataka niwaambieni hadharani, huyo diwani wenu mlimchagua wenyewe, lazima mkae naye mpaka mwaka wa 2025. Mimi sitaki fujo kwenye chama hiki, na nataka niwaonye watu wanaoanza kampeni za udiwani mapema kabla ya wakati. Mimi ndio mwenyekiti wa kikao kinachopitisha majina ya madiwani mkoa mzima. Sasa wewe anza fujo zako, Mungu anakuona, watu wanakuona, chama kinakuona. Kikifika mahali mwaka 25 unajaza fomu, jina lako linakatwa, usimlaumu mtu. Mwenye kunielewa anielewe. Madiwani wetu wa mwaka 2000 watakwenda mpaka 2025. Baada ya hapo chama hiki kitatoa nafasi. Wewe una haraka ya nini? Una haraka gani? Na kwenye jambo hili naomba nitumie nafasi niwaonye viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi ambao kazi yao vile vile ni kubeba mikoba ya watu wanaotaka ubunge na udiwani. Acheni. Haya sio mambo yanayojenga afya kwa chama hiki. Wanawaonya mapema, muache. Hata hao mnao wahitaji mtawaharibia. Sijui mnanielewa? Mwenyekiti, mnanielewa? Wazee, mnanielewa hapa? Kama kuna watoto wenu wanatafuta udiwani 2025, waambieni wakae wasubiri. Lakini nataka niseme hapa, jua halijatwa. Ambaye hasikii haya ninayoyasema aendelee. Tutakapofika kipindi ambacho mtu amejaza fomu anahukumiwa kwamba yeye alikuwa anafanya kampeni kuwafanya viongozi ambao wana madaraka ambayo tuliwapa wenyewe washindwe kufanya kazi, sisi tutawaondoa asubuhi mapema. Wewe jaza fomu yako. Kwa hili nilitaka niliseme hadharani, wapeni nafasi viongozi hawa wamalize muda wao, ili tupate nafasi vile vile ya kutumia nafasi walizo nazo kwa ajili ya kuendelea kujenga chama chetu, lakini vile vile kutoa huduma kwa wananchi. Hivi hebu jifikirie kama wewe, yaani wewe ni kiongozi tayari umechaguliwa, halafu kuna mtu anataka nafasi yako, hata muda haujafika, haujaisha. Kama wewe mwenyekiti utapenda? Utapenda? Sasa kama wewe upendi na wenzako hao mnawafanya wanapotea, mtu